Tunawashukuru sana wananchi wa mkoa huu wa Tabora kwa sababu nikipita mimi huwa napita hapa wakati mwingine na kwenda Katavi, nikiangalia manispaa ya Tabora yenyewe hiyo Toronto unaiona. Nikitoka hapa nikienda Urambo naona, nikitoka naenda Sikonge, Sikonge palikuwa hakuna miti kabisa pale, unaona eh? Na ukienda wilaya zote katika mkoa huu wa Tabora utaona kwamba kuna jambo limefanyika. Sasa si tulifanya kile tulichoweza kufanya, lakini ambao ni wa kuwapongeza na kuwashukuru ni viongozi wa mkoa huu pamoja na wananchi kwa ujumla ambao wameendelea kutunza, kwa sababu miti usipotunza watu watachoma moto, mifugo itatafuna na vitu vingine, na kwa hiyo utakuta kazi yote iliyofanyika inakuwa ni kazi bure. Lakini mimi nilichokiona ni kwamba viongozi wamejitahidi na wananchi wamejitahidi kuhakikisha kwamba kile kilichooteshwa na kile kilichowekwa katika ardhi kimeendelea kutunzwa na hata kuendeleza yale ambayo yalikuwa yamefanyika pale. Na kwa hiyo unaweza kuona kwamba hili ni jambo ambalo limevutia. Ukienda Nzega sasa hivi, ukiangalia mji wa Nzega pale unaona unavutia. Ukienda Sikonge pale unaona mji unavutia. Wakati tunafanya jambo hili watu hawakuelewa sana, wakafikiri labda ni ukorofi korofi tu na nini na vitu vingine vya namna ile. Lakini siku hizi napita manispaa ya Tabora hapa nakuta kuna mama wasusi wale wanasuka nywele, unakuta wanatengeneza nywele pale chini ya mti, wamekaa pale wanapata kivuli kizuri. Unaweza kuona kwamba ni kitu ambacho kinavutia, ni kitu kinachofurahisha. Kazi ile haikufanywa na mtu mmoja. Watu wengine wanafikiri kwamba alifanya mkuu wa mkoa tu, kila mtu alikuwa involved. Mtakumbuka hapa tulikuwa tunatumia mpaka wanafunzi, mtakumbuka tulikuwa tunatumia hapa wananchi kwa ujumla. Tulichofanya hapa ni kuanzisha bustani mbalimbali za upandaji wa miti katika ngazi ya kijiji, wana bustani zao. Tulikuwa tunawapangia wale, tunawapangia miche ipatao 100. Katika kitongoji tunawapangia miche ipatao 50. Katika ngazi ya kata tukawa tunawapangia miche ipatao 500. Katika tarafa tunawapangia miche ipatayo 1000. Halmashauri zikawa zimepewa miche ipatayo 5,000 5,000. Mkuu wa wilaya miche 5,000. Mkuu wa mkoa mimi nilipangiwa miche ipatayo 10,000. Taasisi za aina mbalimbali, wananchi, vijana wetu wa Jeshi la Wananchi Tanzania walifanya kazi kubwa sana hapa, wakafanya kazi ya kupanda miti hapa na kuonyesha jinsi ambavyo tunaweza tukapanda miti kisasa, na kazi ile ikafanyika ikafanyika ikafanyika, na kila mtu alikuwa involved. Kwenye maduka kule, wale wenye maduka, mtu uruhusiwi, ulikuwa uruhusiwa hapa kuwa na duka pale, alafu wewe hapa usipande miti, na miti tukikuta imekwenda pale haikupandwa, maana yake ni kwamba wewe tunakuwajibisha. Matokeo unaiona hiyo Toronto tulizungumza, na jitihada za serikali tumeziona, bado serikali imeendelea kujenga barabara na barabara. Nilikuwa natoka airport pale nikaangalia barabara zilivyokaa, nikaangalia airport yenyewe. Ni jambo la kuvutia sana kwa kweli. Tunawapongeza sana viongozi wa mkoa huu na wananchi wa mkoa huu. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba tu tuendeleze sasa hicho, kwa maana yake tukiachia hapo hapo inakuwa utapata sasa, kwa sababu mji unapanuka, watu wanajenga na watu tulikuwa tunazuia mifugo hapa, mifugo isije ikazurura huko mjini, wakitafuta maua, wakaenda kule Kiteto, wakaenda maeneo mbalimbali, ukakuta wametuvurugia pale. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba mimi nafurahi kwa kweli. Sawa, juzi nilikuwa nazungumza na Profesa Mark Mwandosya. Alikuja hapa wakati ule tulipoondoka na mzee wetu Hassan Wakasuvi, wakapita hapa wakasimama wakauliza uliza maswali, na yeye profesa akaniuliza maswali kwamba tulifanya fanyaje. Mimi nilichokiona ni kwamba wananchi waliitikia wito na viongozi wengi walijituma katika jambo hili, na kwa hiyo sisi tunasema big up Tabora, na matumaini yetu ni kwamba tunaweza tukaendeleza hizo jitihada.